Leo nimekutana na Jamie Vardy. Wewe jamaa shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Isere, ila sasa hivi mchezaji wa timu ya Masukanzi.
Kwa hiyo hapo unatamani wachukue timu gani?
Hapa mwanangu, yani nilipenda sana ndugu zangu Isere wangechukua. Ila sema tu ndio hivyo, yani ni mipango tu, ila sema kwa sababu mechi zinaendelea hatujajua huko mbeleni tunafikia wapi.
Sasa wewe mchezaji wa ajabu. Yaani wewe mwanangu unachezea Masukanzi hapo unapenda ichukue Isere.
Yani ni kwamba yani kuchezea Masukanzi sio tatizo, tatizo kwamba mimi nimeface nicheze wapi. Ila mimi chama Isere, Masukanzi pia wote nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi Mtipwili nimechezea Masukanzi kwa sababu Isere nimeona kama tupo wengi kivile. Kwa hiyo sio mbaya.
Mwanangu niambie kirefu cha IOP.
IOP. Isere IOP ni sio kudanganya ndugu yangu kwa sababu sinajua tena.
Kwa hiyo mwanangu kirefu cha IOP hujui.
Alo mimi hiyo sijui kwa sababu ila nadhani wenyeji, mimi sio mwenyeji hapo. Sijui kwa kweli, sije kadanganya.
Kwa hiyo sio wenyeji hapa.
Orphan IOP bwana, sije naweza nikakutajia kiufupi kama nitakuwa nimekosea sawa. IOP ni Orphan Program. Orphan. I say. Hapana bwana.
Wewe mwanangu unatamani kwenye mashindano yajayo ya IOP waongeze nini?
Hapa labda yani wangejaribu kuweka yani ulinzi wa kutosha, ila kwa sababu yani ulinzi ambao upo hapa sasa hivi ndugu yangu haupo makini, kwa sababu yani watu wanavunja sheria alafu walinzi hawapokea. Kwa hiyo labda nitamani weke walinzi wa kutosha, alafu na mikakati ya game iwe sahihi sana.
Iwe sahihi. Haina noma mwanangu, sisi tunaishi kibishi au sio?
Ndugu yangu.
Kizazi nakubali. Mwanangu hiki kitaa kina vibe sana bro vipi? Wewe jamaa unazingua. Unanikataa. Oa bigi. Niaje? Oa.
Inakuwaje?
Safi. Mwanangu una vibe sana, yani una furaha sana.
Ah, lazima uwe nayo, usiwachane.
Mwanangu mimi shida yangu kujua kitu kimoja. Hivi kirefu cha IOP ni kirefu cha IOP.
Kirofi? IOP. Ilula Orphan Program sijui kama sikosei.
Umekosea hujakosea?
Sina hakika.
Una hakika. Ile O inamaanisha nini?
Eh?
Ile O.
Orphan.
Orphan. Au sio?
Yaani yatima.
Yatima.
Au safi.
Si safi. Si fresh again.
Shwari.
Sema su.
Ah, Manyika.
Sema su.
Su.
Safi mzee. Tukutana next time basi au sio? Habari ngoja tuende tukazungumze na wananchi, tusome nao kidogo unajua. Kila mtu yuko vibe na haya mashindano mzee. Kwa hiyo tukazungumze nao mawili matatu. Obo. Shwari, hapo mwaka unataka ukimbie mwanangu. Unataka unisu. Bosi. Huyu jamaa anaogopa kamera, anaogopa kamera.
Niambie.
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Kama kaa. Mwanangu shabiki wa timu gani?
Sina timu. Mimi timu yote naishinda niko fresh.
Au wewe hapo upo kufurahi.
Mimi nipo kufurahi tu.
Wewe unatamani sasa hapa ubingwa abebe nani?
Sitamani ubingwa abebe timu yoyote. Mimi timu yote nayochukua, yoyote nayochukua mimi niko fresh.
Huyu jamaa anatamani timu yote ibebe ubingwa. Sasa yeye anataka yabaki hapa hapa IOP. Oh, boss vipi?
Yeah, inakuwaje boss?
Kama kaa.
Safi kabisa.
Naona shwari.
Yeah.
Ni sana.
Sana kabisa.
Wewe una vibe za timu gani hapa?
Oh, timu yangu napenda hii hapa hii ya sokoni. Timu fulani napenda ya sokoni kukaa nayo nijue. Na pia natamani kukata kuelekeza hisa zangu pia.
Sunshine.
Yeah, Sunshine.
Aha, hujaona unaitwa nani?
Napenda kukaza hisa baba.
Unaitwa nani?
Yeah, jina langu naitwa jina langu la yote nanijua mimi ni Marudako.
Nani?
Marudako.
Marudako.
Yeah.
Ah.
Hata sisi ni maleta hizo hapo kama kichanika najua hapo nje.
Ah.
Anaipenda ni zamini.
Unatamani sana Sunshine wakibeba ubingwa wewe furaha kwako.
Jana furaha kubwa na pia ndaweka hisa zangu hapo.
Ah.
Yeah.
Haina noma. Huyu jamaa anatamani Sunshine waendeleze ubabe wao. Maana hawa jana wanatokea ubingwa. Bro vipi?
Mimi siongee na wewe bwana, toka.
Wewe jamaa timu gani?
Sina timu.
Una timu?
Taki.
Mbona mind? Mbona mind jamaa? Oh bro.
Sina timu.
Sema su basi niondoke.
Naweza sina timu.
Sema su niondoke.
Toka bwana.
Sema su.
Toka.
Jamaa amemind mchezo wa kwako huo.
Gudi.
Jamaa ndani huyo. Wewe naye upendi ni jamaa.
Mimi napenda anayetoboa ndio huyo anachukua.
Wewe timu gani hapa?
Sina timu, mimi nashabikia timu yoyote.
Wewe unatamani yani achukue yoyote anayetaka, anayechukua achukue.
Yoyote tu atakayepata ushindi abebe.
Huyu jamaa yeye ana kinyongo na mtu. Anataka achukue yoyote yule fresh. Buda.
Juu hapo moja Salumu.
Wewe una nini?
Ah, wewe moja.
Ah, mbona hivyo bro?
Moja pale wewe moja.
Mimi Shakuhoji wapi mwanangu, bwana mimi sikumbuki.
Kipindi cha kwanza tulivyofika mimi.
Au sio? Sema su ni sema su.
Tumeisha hiyo.
Sema su.
Su.
Haila Roma bless. Oya oya mwanangu, wewe una vibe kuliko wote hapa. Unaona shangwe nyingi.
Naambie mwanangu.
Sawa.
Kama kawa.
Mwanangu anakuta na mtoto baya.
Kama kawa mwanangu.
Mwanangu, wewe chama gani?
Chama la wana mwanangu. Sunshine hiyo.
Mwanangu nyinyi mkichukua mnakuwa ubingwa wangapi?
Ah, sasa hivi bado tunatakiwa tuachie tu manake.
Eti anatakiwa waache. Haya ni mashindano ya 12 hapo nyinyi mshachukua kama mara 5.
Hapana, tukichukua na saizi mwanangu ya sita.
Sasa hivi ya 6.
Ya sita. Kwa hiyo uhakika hamna timu ya kutuzuia.
Kwa hiyo kama mnachukua. Taja neno moja kwa mashabiki zako, nani kwa wachezaji, yani unaona unayemkubali sana nani?
Hapo mwanangu, dogo janje uko benchi mwanangu, kili pale mzee wa kutupia. Anaga mambo mengi mwanangu.
Nyinyi jamaa mmeshinda mechi zote.
Kama kawa. Na sasa hivi yenyewe tunachukua.
Wewe kama shabiki unajisikiaje mechi zote nyinyi mnaburuza?
Amurua ngoma mpaka finali hiyo mzee.
Kwa hapa anakufa mtu hapa.
Nakufa tena si hatushindi nyingi, moja tu.
Au sio? Hoja anasema wenyewe wanashinda moja kama 100. Babla hapo amemsaidia huko.
Kama dawa.
Baba nani?
Kwa jina anaitwa Anuari Changa, ukipenda niite DJ Kano.
DJ Kano.
Kano.
DJ Kano naye amesema moja kama 100, anakufa mtu mmoja kama 100. Uongo.
Kama dawa sana.
Bless huko. Haina noma. Ngoja tuzungumze na mwenyewe. Mwamba hapa naona amesizi bro. Oh, inakuwaje?
Fresh.
Ni shwari.
Kama
Una mwanangu umesizi, unasikilizia ashinde nani?
hapa chama la wana Super Mkongoto.
Nani wewe?
Wanaitwa Sunshine Super Mkongoto.
Guba bwana wanataka waweke rekodi na wenyewe kwamba leo anawaua hapa.
Hawezi kutoka hapa mwanangu.
Hawezi.
Hawezi kutoka hapa.
Kika.
Hawezi.
Wewe kwenye mpira unazungumzaje habari za ushirikiano? Ushirikiano kama nyinyi wa Sunshine mnalogaga sana.
Si sana watoto wakileta usenge tunawaweka.
Sio?
Kama kawaida.
Hawa jamaa wenyewe wamesema watoto wakileta usenge wenyewe wanaloga tu kibingwa, afu wanaishi nao uchawi wao nini. Kwa hiyo hiyo ndo inasababisha nyinyi mnashinda sana.
Tena wasizoee kabisa.
Siwazoe.
Kama kawaida si.
Siwakumbuki unaitwa nani mwanangu? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ima.
Ima. Alo Ima ame hold down like hivyo. Niko na mzee baba hapa yeye amesizi na mtoto, ngoja tusiharibu pose kibingwa. Haina noma wala nini. Kibosi nenda kutafuta wengine mbele ya mbele, mbele kwa mbele wenyewe wanaitaga mbele kwa mbele.
Safi.
Faza wewe hapa unapenda timu gani ishinde?
Yeyote atakayeshinda sawa tu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Sina ushabiki wa timu yoyote hapa mimi.
Wewe zote zako.
Zote zangu atakayeshinda mimi ndio hiyo hiyo.
Sana sana unaishi chukue na unajua unaweza kuwa unashabiki mpira lakini unaona leo Ronaldo anacheza bwana, washinde tu. Wewe hapa sana sana unashabikia, unatamani timu gani ibebe ubingwa?
Isele.
Sele City.
Yeah.
Sele haipo.
Imo imebadilisha jina lakini imo.
Haipo. Wanaitwa nini sasa?
Jina nimesahau kidogo lakini sisi tumezoea kuita Isele wewe.
Oh, Isele wamebadilisha jina. Hapo wa jamaa mashabiki ndio wanatamani sasa Isele ndio ibebe heshima irudi Isele City. Buda.
Good
Sana.
sana.
Unaona umekula baridi zito.
Ah, mwanangu Inter linagonga ni kinyama.
We Guba ni wao humo ndani mnachezewa sana. Sasa baridi lazima lipande.
Amna mimi sio guba, mimi sele yani.
Wewe Sunshine.
Ah, mimi sele.
Wewe Isele City. Sawa, wewe leo yani nakutana na mashabiki wa Isele.
Mwanangu. Lakini hapa nimeona yani vijana sokoni wanafanya fresh yani mimi napenda vijana sokoni washinde kwa sababu daily nikikatiza pale nikiwa naenda TANESCO pale naonaga wao kila siku wao mazoezi, wao mazoezi yani tofauti na timu zingine yani mazoezi mpaka siku ya mechi ni.
Wanaua.
Kwa hiyo yani mimi napenda afanye vizuri hata washinde tu.
Bablai sasa wanakutana Sunshine hapo, wanakutana na hiyo Isele. Hapo unakuwa wapi?
Ah, ise mwanangu Sunshine na Isele mwanangu. Ah, nitakuwa nyumbani, nitafanyeje mzee?
Isele City.
Ya, nitakuwa
Kifungwa sasa umi. Maana hilo chama ngana unaliogopa pia.
yeah, ikifungwa sitaumia kutokana na nini? Ah, sio wenyewe si wavivu nini wa mazoezi.
Ako safi.
Nitachukulia kama poa tu yani. Yaani kiasi kwamba hata angenipa nafasi ya ushauri, mingi washauri waongeze tu matizi yani mzee.
Ongeza matizi. Baridi ya askari kama vipi kibosi tunaishi au sio?
Ah, poa poa.
Alo nakubali manze, kama vipi ndo tunamaliza tunaoda makitasi. Ngoja tukacheki mashabiki kule juu, mashabiki wa Guba. Maana huko naona wamejaa mashabiki wa Sunshine tu. Umeona bwana? Kwa tukatambe nao kibingwa kibosi Bablai. Wapo uwanjani mapumziko sasa hivi. Oh, sasa naenda kukutana na mashabiki wa mchezo wa leo, barabara la leo nini wanakuja kukiwasha. Mzee una losi sana.
Poa, shwari baba.
Sana.
Sana mwanangu.
Mbona unanibania sauti?
Fresh baba.
Sana.
Sana.
Mbona kaza?
Asikazi mwanangu.
Wewe nani?
Naitwa Nurdin Bakari Kishki.
Wewe shabiki wa timu gani?
Sunshine.
Sunshine.
Ndio.
Mwanangu mmechukua ubingwa mara ngapi hivi?
Tumechukua ubingwa mara kwenye uwanja huu wa Masukazi. Tumechukua ubingwa zaidi ya mara tatu.
Hivi kwenye ile IOP, ile O inamaanisha nini?
IOP ile O ina maana ni shirika kama la kulelea watoto yatima.
Yaani IOP ni shirika la kulelea watoto yatima, sawa. Sasa pale si kuna I hapo kuna O hapo kuna P. Sasa kile si kina kirefu chake kile.
IOP.
Sasa ile O inamaanisha nini?
Hilo bwana sijafahamu kabisa inamaanisha ni mdau.
Ah, hujafahamu. Haina noma, lakini IOP unawachukua unawaonaje?
Ah, wako vizuri wao.
Wametisha.
Ndio.
Umekipenda nini hapa?
Nimependa sana sana mashindano yao na jinsi mazali yao walioweka na kila kitu.
Wapo shawatoana.
Mimi nakubali sana IOP na kila kitu na mashindano yao wanaoandaa na michezo pia na jinsi mazingira yake na kila kitu.
Bless mwanangu, haina noma. Wale mwinde mwingine hapa machizi bote wamesizi nini? Wanangu kama wote hapa. Naona hapa ndo pana vibe hapa. Oya wajomba, inakuwaje?
Ongea naye huyo.
Au sio?
Ongea naye.
Wewe mnavimba wana. Oya.
Ongea naye huyo basi.
Unavimba mwanangu, unataka kuongea.
Kausha basi, ongea naye huyo.
Haina noma. Mwanangu wa wadau wanavimba kinoma. Oya vipi? Shwari. Sana. Mwanangu wewe
Naitwa Jobu Kaberege.
nani?
Jobu Kaberege.
Wewe timu gani?
Mimi nipo Sunshine.
Sunshine. Mwanangu Sunshine mpo wengi kinoma.
Ah, kama kawaida ndo kawaida yetu.
Umeenjoy mchezo.
Kidogo japokuwa bado marefa hawajanizisha.
Mwanangu unajua kirefu cha IOP? IOP.
IOP International Orphan Funds.
Haina noma mwanangu. Fresh mzee. Huyu jamaa ameshindwa kuongea kirefu cha IOP. Amesema international offer nini nini sijui, lakini IOP bwana kirefu chake ni kitu kidogo sana kwamba tukiwauliza wananchi watajibia mbele kwa mbele. Umeona Ilula Orphan Program ndio kirefu chake. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kitu kidogo kama hiko hapo. Bless mzee, tuenjoy kipindi cha pili nini hapo tutasomana mishale.